Karibu sana kwenye Flight 178, kama kawizo na nita D Classic kama ukipenda, the magical boy behind the MIC. Na leo kwenye eneo la tukio, wadau, nilikuwa nataka tu kujiuliza. Umetokea pale kanisani, umeambiwa utoe ushuhuda. Unafaa utuambie zile vitu zote zenye umekuwa ukifanya, ama unafaa tu utuambie vile maisha yako imebadilika? Sitaki kuingilia mambo na kanisa, lakini ni swali tu nimekuwa nikijiuliza. Umesimama pale mbele, umechukua kipaza sauti, umeanza kusema mimi nikiwa mdogo nilikuwa navuta bangi, saa hii sivuti bangi. Nikiwa mdogo nilikuwa labda nafanya bla bla, saa hii sifanyi. So kama ni ukweli, tuseme labda ushaichepuka na mtoto wa chairman, ama ushaichepuka na mtoto wa mmoja wa waumini wenye wako kwa hiyo kanisa. Na usisahau umeenda kuongea ukweli, si unatoa ushuhuda. Unafaa utuambie, labda we ni mzazi. Labda ukiwa we mzazi wakati ulikuwa mdogo ulikuwa unakula starehe sana, ulikuwa unachepuka sana. Unafaa ushike kipaza sauti tuambie nilikuwa nachepuka sana, nilikuwa natoka nje sijui nini nini, nilikuwa natoka nje ya ndoa. Is it worth? And if it's worth, unafaa kusema you are all your past, ama unafaa kukuwa na some gauges na some lines zenye haupiti? Ni wazo tu nimekaa tu hivi nikafikiria. Sababu unajua wanadamu vile sisi tumeumbwa tu kuamini chenye tunaambiwa, ama tumeumbwa kubelieve in whatever people say. Na kama una sababu kitu moja, sisi vile tumeumbwa ni ukishaambiwa watu wanasema sababu ile kitu iko ni tumeumbwa kuambiwa hii kitu inaendanga hivi. So ukisimama pale mbele ya watu waumini, unasema unataka kubadilisha maisha, ama unataka kupeleka perception kwa youths, wale vijana wadogo wenye wamekaa hapo. So mimi nilikuwa najiuliza, ukipewa chance pale mbele, unafaa kusema ukweli yote ya kila kitu yenye ushaifanya, ama kuna zingine unafaa kuficha? Kama kuna zenye unafaa kuficha, do you believe unasaidia wenye unaambia? Sababu I think the reason behind ya kwamba uongelesha watu ni maybe unaweza taka kuempower ama unaweza taka kubadilisha mtu mwenye ako hapo. So bibi yako ako hapo, watoto wako wako hapo, utafunguka ama utakausha hiyo story? Ni wazo tu la leo tu, nimekaa tu hivi nikafikiria. Hilo ndo eneo la tukio.